Hello, habari za muda huu, karibuni tena kwenye session zetu za kuweza kupata namna gani au kuona namna gani tunaweza tukatumia huduma tofauti tofauti katika mfumo wa IDRAS, na leo tunaenda kuona namna gani ya kulipia au kudeclare stamp duty. So stamp duty, here we go. Usisahau kusubscribe, muhimu sana, bonyeza alama ya kengele kwa notification, lakini pia share na wale watu ambao unahisi wanahitaji kusikia au wanahitaji kuona ambavyo vipo hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana, subscribe, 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 share na marafiki tuweze kusogea pamoja. So muhimu, ukisha login, hakikisha umechagua session sahihi ambayo unahitaji kufanya declaration ya stamp duty yako. Aha, kama kawaida tutaenda kwenye portal menu, then tutaenda kwenye return filing and assessment, then ikishafunguka tunakuja kwenye menu chini hapa kushoto, then tunaenda mahala pameandikwa stamp duty declaration. Ukiclick stamp duty declaration itafunguka namna hiyo. Then tunaenda kutengeneza new declaration. So uta click new declaration, then itakuwa imefunguka hapo chini kwa ajili ya kujaza information zako. So hapa kuna upande wako wa kulia hapa kuna seller TIN au buyer TIN. Kwa hiyo wewe unatakiwa uingize TIN ya seller and TIN ya buyer. Hiyo ni muhimu, lakini pia unabidi uchague wewe unajiterm kama seller au unajiterm kama buyer, ili information zako ziende moja kwa moja kwenye mahala husika. Kama ambavyo unaona, ukichagua seller TIN, wewe information zako zinakuja kama seller hapa, ambapo hapo tunasema seller, kwa mfano nataka stamp duty ya mkataba wa pango, manake seller ndiyo landlord, yule ambaye anapangisha. Buyer ni yule tenant ambaye amepangishwa. Kwa sisi hapa katika hii kesi, sisi ni kampuni tumepangishwa, so sisi ni buyer TIN. Kwa information yetu itakuja chini hapo kwenye buyer TIN. Then hapa we have to enter the TIN number of our landlord. So yeah, information ina retrieve. Then hapo chini kuna declaration of instrument for stamp duty assessment. Tunaona ziko katika giza. Zikiwa katika giza maana yake you cannot put anything. Kwa sababu gani? Click hapo, ukijaribu kutype au ukijaribu kusearch utaona inakwambia execution date required. Okay, so tunaenda kwenye execution date kwamba hiyo execution date yako ni lini. Okay, so utabidi uangalie mkataba wako au ile hiyo withholding nini stamp duty unailipia ya kitu gani na imefanyika lini. So utachagua this month. Okay, let's say 1st March. Okay, amount of instrument. Okay, so utaandika pia amount of instrument, monthly rent. Then kuna attachment, so you have to attach the contract ambayo unahitaji iwe stamped. Utaandika remark that though is not necessary. Okay, then unaweza ukaamua save temporarily au submit. Anasema type of instrument required, this field is required. So hapa tulichagua toka, wakasema tufanye nini, tujaze kwanza execution date. So tunaenda pale sehemu ya instrument, we stamp duty with instrument. So hapa utachagua sasa instrument ya kitu gani. So yeah, as you can see, zile type of instrument TRA kwenye mfumo wameweka zile instruments zote ambazo zinahitaji kuwa deducted stamp duty. So you can see hapa chini utaongeza size of the page, zitakuja zote. Okay, ziko zaidi ya 169. So utachagua unalipa stamp duty ya nini. So as we can use this one, lease instrument, then you click. So information zinajijaza hapo automatic, na ndio maana zilikuwa zinakuja kiza. So then you can save and confirm. So yeah, your declaration has been saved. Yeah, you can see ukiingia hapa declaration list inatokea pale, but it is unpaid and it is status haijawa submitted. So if you want to submit or you want to edit or you want to change, una click. Ukiclick huku chini inafunguka tena kama kawaida, then you submit. Utaona hapa, okay, before sija submit, utaona ukisha save automatic ile amount ya stamp duty ambayo unatakiwa ulipe inatokea. Okay, once you save pale ile stamp duty amount itatokea, lakini pia ukijaza pia tu hapa amount inatokea. So let's us submit. So declaration has been submitted to TRA successful. So iko successful submitted, and if you click now utaona inakupa option ya ku request control number ili uweze kulipia ile amount ya 1% ya mkataba wako. So you have to request control number, then utajaza information, then you submit. So your payment request has been submitted. Control number utaipata kwenye namba yako, lakini pia utaipata kwenye mfumo kwenye registered payment. So control number has been successfully generated. Hapa hapa pia unaweza ukaiona control number yako kwa kurefresh. Okay, au unaweza ukaja kwenye registered payment, ambapo registered payment unapata hapo kwenye revenue collection. Okay, then bill management, then bili yetu ambayo iko assessed hiyo hapo ya stamp duty 12,000 iko unpaid. So tuna click ili kupata ile payment order. So request form. Utarudi pale kwenye naniliu yako, declaration yako ya stamp duty. So utakuja hapa kwenye declaration yako ya stamp duty, ukisearch itakuja control number itakuonyesha iko paid, na ikisha kuwa paid ukiclick utaweza hii sehemu ya view certificate itafunguka, then utaweza kuona au unaweza ukaona pia assessment. Then ukishalipia control number yako uliogenerate, status itabadilika. Utaona hapo kwenye page status is paid. Na kama ambavyo nilikuwa nimeeleza, ukiclick Mwanzo ilikuwa assessment na view certificate ulikuwa huwezi kuona. So now ukishalipia tu, once ukishalipia, unaweza ukaangalia assessment yako ya stamp duty kama ambavyo unaona notice of assessment, self assessment for stamp duty. Lakini pia ipo certificate. Yeah, so this is a certificate in respect of stamp duty. So as you can see, hii inaenda pamoja na mkataba. Kwa hii kwenye mkataba utaiprinti kwenye mkataba wako, utaiattach, utaibana pamoja na mkataba wako. So yeah, so let's go nikawaonyeshe ni wapi unaweza ukapata mkataba sasa ambao umeshakuwa stamp. Ukisha click hapa chini, ukisha click stamp duty yako ikifunguka hapo chini kabisa uliko attach ule mkataba wako kuna preview hapa. So you have to click preview. So utafunguka sasa mkataba ambao tayari umeshakuwa stamped. As you can see, hii hapa logo ya stamped. Let me show you kama in case una macho madogo. Hapa kuna electronic stamp imegongwa, hiyo hapo imeandikwa stamp duty paid. So uta download na kusave for your future use. So thank you very much. Kama ambavyo nasema, I still insist, subscribe, share this video ili iweze kuwafikia watu wengi waweze kupata uelewa kwa urahisi zaidi. Thank you very much.